Karibuni tena watazamaji wa Spruce TV Online. Sasa saizi bado tuko na wakala ambaye ndo anashughulikia hizi mbolea za ruzuku. Tunataka tufahamu jina lake na tuelezee kiundani vile wananchi wamepokeaje. Karibu sana.
Asante. Kwa jina anaitwa Erasto Temba. Jina la ofisi ni Temba Agrovet. Ni wakala na msambazaji wa mbolea za ruzuku katika wilaya ya Rombo. Wananchi wamelipokea kwa furaha kubwa kwa sababu kwa kweli limemwezesha hata mtu wa chini kuweza kufikia bei kutoka bei zilizokuwepo za soko la dunia mpaka kufikia bei za ruzuku. Imembeba sana mkulima mdogo. Kwa hiyo wananchi wamelipokea kwa furaha kubwa, ila changamoto kidogo kidogo zimeweza kujitokeza. Nafikiri kwa sababu zoezi hili ndio limeanza kwa mfumo huu kwa mara ya kwanza, kadri tunavyozidi kusonga tunaendelea kushare uzoefu na tunaendelea kupata uzoefu. Pia serikali nayo wataendelea kupata uzoefu. Kuna mambo madogo madogo wanatakiwa wayahangaikie ili kumwondolea mwananchi usumbufu, kwa sababu hapa unakuta usumbufu umekuwa ni mkubwa kwa baadhi ya watu wengine, majina yao, namba zao zimekosekana, zingine namba zimechelewa au namba zimehitilafiana na majina ya mkulima. Kwa hiyo unapomrudisha naona kama vile usumbufu, lakini naamini mchakato unakwenda vizuri.
Ni changamoto zipi mnakutana nazo?
Tunakutana na changamoto kama hizo nimetangulia kuzitaja. Pia wakati tunapoenda kupokea mizigo kule bandarini kwenye makampuni wanayetusupply, unakuta msongamano ni mkubwa. Unapeleka gari linakaa siku mbili siku tatu, mwenye gari anaondoa gari lake. Wakati huo wananchi huku wanaendelea kusubiria huduma. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo. Kwa hiyo naamini mwisho wa siku zitashughulikiwa na zitapata ufumbuzi ili huduma iweze kwenda kwa wakati.
Wewe unaiombaje serikali? Maana umesema ukienda bandarini mnakutana kuna foreni nyingi, na kama ukienda bandarini ukikuta umepokea mzigo kwa haraka, naamini hata wananchi watapata mbolea kwa haraka. Unawashauri nini serikali?
Mimi na washauri serikali wajaribu kuongea na makampuni mengine, kwa sababu mchakato ni kama baadhi ya makampuni wamehususia, ili na wao pia waweze kuendelea kutoa huduma ili kuepusha msongamano kwenye kampuni moja. Changamoto nyingine, nilikuwa naomba pia serikali iandae mchakato wa kuweza kukaa na mawakala ili na sisi tuwape changamoto zetu na wao tuone wanazifanyaje, kwa sababu sisi tumetekeleza agizo bila kushauriana na serikali. Kwa hiyo sisi tumejikuta tunatekeleza agizo la serikali bila kukaa mezani na serikali tueleze changamoto zetu.
Sawa, mimi nimeshukuru sana kwa kufanya mahojiano na wewe, na nimeamini serikali wamefanya kitu cha maana, na wewe umelipokea vizuri na ukaleta mbolea ukaenda kuchukua, na nimeona wananchi bado wanapokea vizuri sana mbolea. Mimi nimeshukuru sana. Acha tupate pia maoni kutoka kwa wananchi wenyewe, watuambie vile kunaenda. Ni asante na ubarikiwe sana.
Asante sana.
Watazamaji wa Spruce TV, bado tuko na baba hapa, naye tunataka tupate maoni yake mawili matatu. Jina lako ni nani baba?
Naitwa Gaudens Edmund Mtoshu.
Hebu tuambie, nimeona watu wengi hapa wakilalamika wakisema kwamba watu ni wengi na mbolea imekuwa ni chache, ni kweli?
Watu ni wengi sana, tena wametoka tarafa mbalimbali, lakini hawapati huduma kwa wakati kutokana na mawakala kuwa wachache. Tunaomba serikali itusaidie sana jambo hili kwamba waongeze mawakala kila kata, walau kila tarafa iwe na mawakala hata wawili, kwa sababu wakulima hapa ni wengi sana. Ndio.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Useri kufuata mbolea Tarakea.
Wewe umekuja tangu lini?
Nilikuja hapa tangu Ijumaa na mpaka leo sijapata hiyo mbolea.
Tangu Ijumaa umekuja hujapata mbolea?
Ndio.
Na vitu vyote ambavyo serikali wanataka ulishavifanya?
Kila nani nalostahili nimeshatekeleza, hata nimeshalipia kwa mawakala nani NMB nimeshalipia, lakini sijapata mbolea mpaka leo.
Okay, unaiambia nini serikali kama kuna wingi wa watu na watu wanatoka sehemu, nini serikali unaiambia?
Naomba serikali iangalie jambo hili kwa makini, kwa sababu sisi wakulima tunapata hasara. Aidha mvua zinaweza zikanyesha kabla hatujapata hii mbolea, tukaotesha bila mbolea, baadaye tukaja tukapata hasara, kwa sababu watakuwa na hela zetu alafu hatujapata mbolea kwa wakati unaostahili. Ndio.
Sawa, nimeshukuru sana. Nadhani serikali inaona na inasikiliza kwamba umejaribu kusema kwamba serikali iongeze mawakala wengi. Kwa hiyo kama wewe una siku tatu na hujapata mbolea, kuna yule ambaye ana wiki nzima pia naye pia hajapata.
Wapo pia waliotangulia kabla ya mimi, nao wanalalamika pia hawajapata mbolea. Kwa hiyo tunaomba serikali jambo hili iangalie kwa makini zaidi kuliko ilivyo sasa hivi.
Asante sana, nimeshukuru baba yangu. Serikali wamesikia na wameona. Nadhani serikali, na pia tushukuru kwamba serikali wamefanya kitu ya maana kuwaletea mbolea kwa bei nafuu, na hiyo sitawasaidia wakulima. So kile kitu ambacho kiko ni kuiomba serikali waongeze mawakala wawe wengi, ndio mpate mbolea kwa urahisi. Maana tukiangalia mvua ni kama haziko mbali, ni kama jana tuliona kama mvua ilinyesha. Mimi nimeshukuru sana na ubarikiwe babangu.
Asante sana Mheshimiwa.
Naomba serikali lakini jambo hili ichukuliwe kwa makini sana, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo, vinginevyo watu hawezi kuishi bila kupata chakula. Hilo serikali iangalie kwa makini zaidi. Asante sana.
Nimeshukuru sana mtazamaji wa Spruce TV, tulikuwa na baba hapa. Nadhani serikali ya Mama Samia Suluhu ilifanya kitu ya maana sana kuleta mbolea za ruzuku, kama umesikia mzee akiongea, lakini bado serikali inaombwa iweze kuongeza mawakala wawe wengi, na watu wana siku ya tatu hawajapata mbolea. Spruce TV, Marimba. Mbolea yuko tayari kwa ajili ya kwenda kwa matumizi ya shambani kwake, kama unavyomuona nadhani mfuko wake. Nadhani mfuko tu ni mfuko mmoja. Habari yako mzee?
Nzuri sana.
Uko sawa?
Niko vizuri.
Wewe umeshapata mbolea yako?
Naam, nimepewa kabisa mbolea ya ruzuku, lakini foleni nyingi, muda unakuwa.
Wewe umekuja lini?
Nimekuja tangu juzi hapa.
Leo ndio umepata?
Naam.
Unaiambia nini serikali?
Nasema wazidishe hii ruzuku, lakini wakala wawe wengi, kuanzia Mashati kule Tarakea kule Rongai, kwa sababu kituo kimekuwa kimoja tu, basi tunakuwa tunapata tabu.
Mimi nimeshukuru sana baba.
Asante.
Najua sasa mazao yako sasa hivi Sawa.
Amen.
Haya, huyu ni mmoja wa mwananchi ambaye yeye amepata mbolea na amefurahi. Yeye alisema alikuja tangu juzi.